Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru yeye Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo insha Allah kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakusomesha somo hili. Tunaendelea na silsila ya darasa zetu. Katika episodi ya kwanza iliyopita tulizungumza maajabu na faida na fadhila ambazo zinapatikana katika Suratul Nas. Leo insha Allah nitakupa faida ambazo zinapatikana katika Suratul Falaq. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Sura hii ni nzuri sana kwa watu wenye ibra na watu wenye mazingatio na watu wenye akili na wale wanaosoma Qur'an, kwa sababu Mtume Muhammad anasema khairukum man ta'allama al-Qur'ani wa 'allama, mbora wenu ni yule mwenye kujifundisha Qur'ani kisha naye akamfundisha mwenzake. Kwa na mimi kwa hichi nilichokijua na nilichokisoma kwa walimu wangu nimeona nitoe sadaka kwa nini ili na nyinyi mpate faida kubwa kama hii. Sasa tunaenda na silsila episode ya kwanza mpaka mwisho tutakapoishia, na ninataraji nimeanza Suratul Nasi, nitakuja Falaka, nitaenda msahafu mzima wote, nitatoa faida zake na nitatoa hawasi zake episode kwa episode. Cha msingi, ikiwa bado hujajiunga na group langu la WhatsApp, basi chukua namba zangu za WhatsApp, nitumie SMS WhatsApp ili nikuunge na group langu la WhatsApp upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia kama bado hujabonyeza neno subscribe, hakikisha unabonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza na alama ya kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila video nitakayopost katika YouTube channel yangu hii. Leo nitakupa maajabu yanayopatikana katika Suratul Falaq. Anasema mmoja katika wanawachuoni anasema, man admana ala qira'atiha Suratul Falaq tayassar lahu al-arzaq. Anasema man admana ala qira'atiha, mtu yoyote atakayedumisha kuisoma qul a'udhu birabbil falaq, basi tayassar lahu al-arzaq, riziki zake zitakuwa nyepesi. Mtu yoyote akiwa anapenda kuisoma qul a'udhu birabbil falaq, basi riziki zako zitafunguka, riziki zako zitakuwa nyepesi. Watu wengi katika zama hizi wanalalamika kwamba riziki zimekuwa ngumu. Ukijiona kama riziki zimekuwa ngumu kwa upande wako, basi hakikisha unadumisha kila siku mara kwa mara, angalau kwa siku isiwe mara tatu, qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaqa. Basi ukifanya hivyo riziki zako zitafunguka, mambo yako tena vizuri. Lakini pia wahafidha min sharri lkhalqi wa hasadihim, lakini Allah subhanahu wa ta'ala atakuhifadhi wewe kutokana na shari ya viumbe na mahasidi. Allah atakuhifadhi kutokana na shari ya viumbe, lakini pia Allah atakuhifadhi kutokana na mahasidi wako. Hakikisha unatumia sura hii, unasoma sura hii kila siku. Hakikisha usipite siku bila kusoma qul a'udhu birabbil falaq. Utapata mambo mawili. Jambo la kwanza, riziki zako zitafunguka. Jambo la pili, Allah subhanahu wa ta'ala atakuepusha na mahasidi, lakini pia Allah atakuepusha na shari ya viumbe, majini mabaya yote hayataweza kudhuru kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuombe Allah tufanye pesi, na sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.